Kwa nini shahawa za wanaume huwa zinatoa harufu mbaya? Ni swali ambalo ameuliza rafiki yetu hapa. Sasa kabla hatujalijibu, tukubaliane ya kwamba harufu nzuri au harufu ya kawaida ya shahawa inatakiwa kuweje. Kwa kawaida harufu ya shahawa inatakiwa iwe ni harufu inayofanania na chlorine. Sasa kwenye chlorine kuna tokana na vitu ambavyo vina compose kwenye hiyo shahawa au kwenye hayo manii. Tunazungumzia kunakuwa kuna zinc, kunakuwa kuna maji, kunakuwa kuna fructose, kunakuwa kuna baadhi ya madini au vimiminika ambavyo vina asili ya alkaline, kitu ambacho kwa pamoja vyote vinaenda kutengeneza hiyo harufu. Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vitu ndivyo ambavyo vinatoa harufu hiyo ya shahawa. Sasa kama harufu hii haifanani na chlorine, na kwa watu ambao hawaijui inafanyia kama jiki fulani hivi, vile vidonge vya jiki, lakini inaweza ikawa tofauti na hapo kwa sababu nyingi. Sasa kwa sababu mbalimbali nitazitaja baadhi ambazo zinaweza kupelekea ikawa hivyo. Sababu ya kwanza ni matumizi ya maji kidogo, mtu ambaye hanywi maji ya kutosha. Sababu ya pili ni matumizi ya pombe, sigara au tumbaku. Sababu ya tatu ni mtu ambaye ana magonjwa ya zinaa, hizi tunasema STIs au STD, mfano gonorrhea. Sababu nyingine inaweza kuwa ni mtu ambaye ana matatizo ya tezi dume. Watu pia ambao hawapati lishe vizuri pia inaweza kuwa ni sababu. So lazima kuangalia harufu inafanana na nilivyosema, na je kama ni tofauti unaingia kwenye moja kati ya hizi sababu nilizotoa hapa. Kumbuka kushare makala hii kwa sababu kuna mtu anaweza akajifunza kutokea kwako, lakini la muhimu zaidi ni kuniuliza swali kwenye comment ambalo tutakuja hapa tutalidiscuss. Share makala hii na kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Tunasema jitambue, jitibu, jiamini.